Samia Suluhu, Samia Suluhu, ulisema kuna viumbe watatoka Kenya wakuja wafanye maandamano Tanzania siku ya kesho. Ndio hiyo kiumbe ya kwanza nimeshatoka na kuja. I'm telling you the truth. Gen Z wa Tanzania mkuwe ready na I hope mko na notes. Samia Suluhu anataka kujua si ni kina nani. Majirani wetu hawawezi teseka na sisi tuko hapa. Mimi nakuja, nimeshatoka.
Yaani ni sisi wanaita viumbe tena? Ni sisi mnaita viumbe, si ndio? Kitawaramba. Mtu anakaa tu hivi kidogo kidogo, sisi tumetulia saa hii hata. Umewaisikia sisi tukiwa na maneno na watu? Mnatokea tu juu umekataliwa na watoto wako. Watoto wanakataa mama. Alafu mama anaita watoto wa wengine viumbe. Ha? Sawa. Siku yetu inafika. Haina shida. Wacha saa hii tushughulike na vitu za maana maana saa hii. Mimi nangoja tu hii saa tu kama huna form. Tunaweza patana huko shooting range. Tupatane shooting range. Tuende tusupport kina Samidoh na kina Iani, kina Bensoul, kina Njugush. Yeah. Tukimaliza sasa tujue venye tutadeal na viumbe na watoto wa mama, because ni kama wanakapitia, they are going through a lot.
So guys, amid hii maandamano yote, sijui kama mmesikia kenye Samia amesema. Kwa nini naona kama anatuita? Kwa nini naona ni kama she is summoning us? Hebu acheni niwasomee kenye amesema. Wewe, smora one day. Ati wananchi basi tulieni tuongee. Nimesikia kilio chenu. Pigeni kura mrudi nyumbani. Baada ya hapo tutaongea. Hakuna haja ya kuchoma nchi. Msiige mfano wa viumbe vya Kenya. Kwanza nani unaita viumbe? Utujui majina? Utujui majina? Alafu hata nyinyi watu wa TZ. Hidden meanings. Amesema ati pigeni kura mrudi nyumbani. Baada ya hapo tutaongea. Kumaanisha mtaongea na nani? Na yeye. Kumaanisha nani ndo atakuwa president? Nani atawin hiyo election? Anyway, wewe mama tuondoe kwa mdomo yako. Sisi hatutataja tajagwi. Na tukitajagu utaimba national anthem. I'm just saying, look at the examples online. Utaimba national anthem. Anyway, one time do this up. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, Papa register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
Samia Suluhu, Samia Suluhu, umetuzoea sana, umetuzoea sana. Umetuzoea sana. Kama huko Tanzania kuna vijana, hakuna wanaume wanaweza kuuona, mimi nitakuona leo. Umetuzoea sana. Kila siku ni Wakenya, Wakenya, Wakenya. Wewe una kazi ya kufanyia Watanzania? Eh? Unadhani Kenya pia kuna wanaume? Tutakuja hapo Tanzania, usidhani hapo Tanzania ni mbali. Tutakuja hapo, tutakuvuruga we mama wewe. We mama wewe. We mama, wacha kutuzoea sawa? Fanya kazi yako. Si ati kila time Wakenya, Wakenya, Wakenya. Hata ukilala Wakenya. Ukiona bwana yako Wakenya, Wakenya. Wewe story yenye huwezi unaweza piga, una story yenye unaweza piga? Ama wewe unakuwa content creator? Eh? Ati unasema ati Wakenya wasikuje Tanzania. Kwani Tanzania kuna nini? Tanzania unaweza linganisha Tanzania na Kenya? Are you mad? Are you mad? Ama you are running, are you crazy? Ukiongelea Kenya tena na Tanzania sio mbali. Hapo tunaweza kuja. Kwani fare ya kuja Tanzania ni shilingi 2? Si ni shilingi 2 ya Kenya? Fare ya kuja Tanzania. Wacha kutupima akili. Kama kuna wanaume huko, sisi ni wanaume huko Kenya. Sisi tunaweza lala na wewe hadi uzae. Sawa? Idiot. Usiongelee wa Kenya tena. Usiwahi ongelea wa Kenya tena. This is the last warning I'm giving you. Usiwahi hata fungua mdomo hivi ati unaongelea wa Kenya. Na hiyo mdomo inakaa kama ya nini? Gloria Orwoba. Kila time ni kupaka paka paka. We una time, una akili. Una akili.
Mulianza vita, sai munalia. Did we start the war? Is the war us bring? Is us come, war give? You come, war bring, us return back to the sender. Munalia nini? Mbona mna complain? Mbona? Kenyans, bado sijawaambia kitu mmefanya. Najua mnajua, lakini bado nitawakumbusha kitu mmefanya. Sisi tukifika mbinguni tunafaa tushike na kitambaa baridi hivi hivi, kwa sababu mizizi yote hivi ya saga ya shonde itakuwa imejichora. Tutakuwa tumechoka jamani, sisi wa Kenya. Imagine we went ahead, we.
The Kenyans went ahead. Yani mtu alichukua tu namba ya huyo nani Samia Suluhu akapost online, na si namba tu, direct namba yake ya nyumba. Akaangalia akasema, jamani Kenya vijana wako singoli, sababu wako singoli ye. Sa if you're single and you want a mama, the number is online. As if that wasn't enough, akakaa hivi akajiambia, kubadilisha namba anaweza badilisha, but sasa hii sasa imeniguza roho. You hackers from Kenya, you are doing us nice, you are doing us goodie, you are giving us kerea. Inaitwa nini? Si nyama we, muscles. You are giving us muscle. No, no. Ame go ahead. You guys went ahead and exposed official logging password of Tanzanian bank with no fear and no apology. Yeah. Do you guys know what you started? Eh? Eh? Ati Tanzania looking for a country to bully. Uganda? Eh. Rwanda? Eh. Kenya? Leke! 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 We Kenyans, we decided to return the favor. We are returning the favor. Sit down and relax. Sit. Hii hata itakuwa one term. Hii itakuwa last term. Hutarudia tena. Yeah. Ushaipigwa kofi. Ra. Ukitaka kuconfirm umepigwa kofi wanakukonfirmia. Ra. Yeah. Ni sisi. Ni mbona ujinga? Watanzania mmeamua kuandamana, mtaandamana na Kiswahili. Mama lazima aende, mama aende, aondoke humu sebuleni. Anyways, you guys, we are proud of you, but now, why did you guys copy and not pasting? Where are the numbers? Mbona watu wajijitokeza? First of all, kuandamana na Kiswahili inakaa kama joke, and then murudi mtokezee watu 60. Amoni anawachukulia ni kama tu yenyu ni kierere ya watu wachache, muna show off. Where are the numbers? Munafa, imagine us huwa tunatokea kwa social media, we don't even hide, na watu wanajitokeza. Nyinyi mko, where are the rest? Kesho mjitokeze, mcommunicate yaye. Munafaa copy and paste this. Mliona na Pal venye wanafanya, copy and paste this shit. Do it even much better. You guys will be colonized though. Mutakaliwa kitako.
We, asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. Sasa ni kama imeenda opposite. Sasa ni kama ndio mamake anafunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na ulimwengu, aliyefunzwa sijui aliyejifunza nini sasa. Sasa mfunzani amefunzwa. We, Tanzania mkanyagia hapo. Mpia sisi tuko nyuma yenu. Na mkitaka support tunapitia hapo. Hakuna border, hakuna fence, ni sojo sojo kabisa. Asalamu alaikum. Ayo ndugu zanguni, ninaitwa Sojo Sojo kabisa.
Samia Suluhu Hassan, hii ni mara ya pili unatutusi sisi kama Wakenya. Mara ya kwanza ukatutusi tukanyamaza. Sasa umetuambia sisi ni viumbe sijui vya nini, tumenyamaza tena, eh? Hake Mungu Samia urusiko ororenge rono ruguchuwe, eh? Urusiko ororenge noregechere torore yo. Unajua umezoea kutusi sisi wa Kenya tunyamaza, nafikiri sisi tumenyamazia tu. Kuna siku utaingia kwenye 14 za Wakenya ndio utajua Kenya ndio kusema nini, eh?
Alafu shida kubwa zaidi ndugu yangu ni kwa wale wasanii.
Wasanii manake jana kumekuwa na shida, kuna duka moja lile la electronics upande wa Dar pale vile linasemekana ni la msanii ambaye anaitwa Billy Nice.
Ndio, Bill Nas yule
Billy Nas pale vile Nandi, bila shaka si Nandi, Billy Nas, bwanake Nandi pale vile Limepigwa pia, limepigwa moto.
bwanake Nandi yule, Bill Nas.
Inasemekana pia kuna boutique ambayo ni ya kuuza nguo na viatu ya Jux, Juma Jux pia unasemekana pia ilipigwa moto pale vile.
Ndio. Ndio. Naam.
Unajua ni vitu ambao kwa hivi sasa tunaviona tu pale katika mitandao, na wale waandamanaji pia unasikiliza, unasikia pia wakisema sasa ikifika wakati wa kula kwa Shilole, sijui kama iko na hoteli pale na maswala kama haya.
Shilole ana hoteli.
Ana hoteli basi.
Shilole ana hoteli yake nzuri tu.
Ulikuwa usikia wengine wakisema wakati wa kula ukifika kwa Shilole,
Alafu nikasikia pia kuna wengine wanasema tunakwenda kwa Mondi.
tunakwenda kwa Mondi.
Tunakwenda kwa Mondi.
Na hiyo tunajua ni kwa sababu ya support yao kwa Mheshimiwa Samia Suluhu.
Naam.
Wale wasanii wa Tanzania pale vile.
Inaogofya ile Mwashumbe, inatishia, maanake inaanza kuweka mahali kama msanii lazima uanze kutafakari sasa.
Ndio.
Msimamo wako uko wapi?
Ndio.
Unasimamia wapi? Is it a good thing kama msanii kuweka kutangaza msimamo?
Ndio.
Is it a bad thing kutangaza msimamo?
Ndio.
Kwa sababu unaona katika nchi ya Kenya wasanii wengi pia huogopa kutangaza msimamo.
Yes. Ama hata kama unajua msimamo wako uko upande gani, je, do you need to shout? Do you need to tell us?
Do you need to shout?
Yes.
Ile design ya Tanzania mpaka walikuwa kwenye kampeni wale.
Yes. Yes, wanavaa paka sare zile za CCM. Do you need to shout or keep quiet? Ikifika wakati wa debe, kwa sababu kura ni siri, kaeke kura yako kisiri.
Lakini ukiangalia katika taifa letu la Kenya, wasanii wengi Mwashumbe, wao walikuwa barabarani.
Ndio.
Sijui kama ulimuona Khaligraph barabarani, ulimuona Arrow Bwoy barabarani, ulimuona Nyashinski mwenyewe barabarani.
I saw. I saw. Yes.
Wasanii wa Kenya wengi walikuwa upande wa watu. So
Sasa shida moja naye pia msanii pia ule ndo wakati pia wa kula.
naam.
Ni wakati pia wa kutengeneza pia kichenchele.
Lakini sometimes unaangalia hela,
Manake ni kichenchele ama ukue pia na wananchi vile wanavyosema. Sasa utaamua wewe.
mimi naona ukae na wananchi. Manake you never know my brother. Kaa na wananchi.
Manake hapo ndo pazuri hapo, hapo pazuri kidogo.
Hapo uko salama. Uko salama. Usalama wako ni muhimu. Kaa na wananchi kama vile Khaligraph Jones, akina Nyashinski vile walikuwa, akina Arrow Bwoy vile walikuwa, akina Nadia Mukami walikuwa wanaandamana na wananchi last year. Wananchi wanajua hawa wako na sisi.